Shamsi.
Ndio mkuu.
Unajua nimewekeza a lot of money hapa. Umenielewa?
Ndio.
Familia yangu inaishi kwa sababu ya hapa. Mimi mwenyewe nafanya mambo yangu mengi kwa sababu ya hii kitu. Unajua Angry's Lodge haiko hapa Dar es Salaam peke yake. Iko Mwanza, Bukoba, Mtwara na Angry's zaidi ya 10. Angry's Lodge zaidi ya 10. Sasa wewe kwa hapa unanisikitisha sana utendaji wako wa kazi. Why?
Bosi, kwanza katika hilo nakuomba, yani naomba nikuombe kwanza samahani. Alafu kuna wateja wengine kuna vitu wanavitaka unakuta vipo nje ya uwezo wetu. Sasa ndo unakuta mtu anaona umemjibu vibaya bosi wangu.
Shamsi, nimewekeza a lot of money hapa. Sawa? Hii pesa ningeweza kufanya chochote ninachotaka. Ningeweza kula bata. Sawa? Lakini nimewekeza na malengo. Na ndio maana kupitia hiyo nimekuja kuboresha. Nimeleta vitanda vipya, nimewaletea flat screen kubwa ile.
Ndio bosi wangu.
Watu waangalie mpira.
Ndio bosi.
You know me what I'm saying?
Nakuelewa bosi.
Ehe. Umemwona Mr. Sharks. Kila nikija hapa sipati malalamiko kupitia kwa wateja kwamba Mr. Sharks 1 2 3 hakuna. Lakini kila wakati ni wewe. Mr. Sharks.
Labda niseme kitu kimoja bosi. Asante sana kwa kunipa fursa na asante sana kwa kutoa shukrani. Lakini nikwambie tu kitu kimoja kwamba ulivyosafiri wewe, uliponiachia mimi nilijaribu kuongea naye hapa na nikampa majukumu ya humu ndani. Na isitoshe hapo kuna lile sanduku la maoni. Kwa hiyo tumejaribu kusoma maoni, tumeona kidogo sasa hivi kidogo wateja wanalipokea swala hilo vizuri sana. Kwa hiyo tukasema da, kama ndo hivi itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa kifupi tu bosi ametendea kazi. Yaani mimi nashukuru alichokifanya.
Nitaboresha mishahara yenu. Nitawapa bonus. Sawa.
Asante sana bosi.
Nataka nipabadilishe, niparekebishe hapa. Angry's Lodge zote sio kama hii. Zote ziko very expensive. Nataka hapa nipabadilishe napo. Umeshanielewa? Ehe. Bonus nitawapa na mishahara nitawaongeza.
Asante sana bosi. Asante.
Umeelewa? Nina safari ya kwenda Botswana, nina safari ya kwenda Namibia. Umeelewa? Nataka nikiondoka nikirudi nikute kuna maendeleo. Sio turudi nyuma, tusonge mbele. Kutoka hapa kwenda mbele, tupige hatua. Sio mnanielewa ninachoongea?
Sawa. Basi nikuondoe tu hofu kwamba kuna kazi nilikuwa namalizia humu ndani kufanya, ngoja nimalizie basi baadaye hapo mimi nikuondoe tu swali.
Haya. Endeleeni na majukumu yenu ya kazi, sawa?
Asante sana, asante. Asante sana.
Eh.
Basi mimi nipo naendelea na kazi.
Ah, okay, sawa.
Sawa.
Hapa ni wapi? Na wewe ni nani?
Unaweza kuwa hauna hofu.
Nataka kujua hapa ni wapi na wewe ni nani?
Siwezi kuongea na mtu mwenye hofu. Unaweza kuondoa hofu kwenye moyo wako? Unataka kunijua mimi ni nani?
Ndiyo.
Na hapa ni wapi?
Ndiyo.
Unaweza kuwa jasiri?
Sawa.
Naweza kukusaidia ila ukiwa hauna hofu. Hii ni rangi na hii nauliza.
Maji.
Wow. Maisha ni kitendawili, na mwenye kukitegua hicho kitendawili ni wewe. Najua unahangaika sana, unateseka sana. Nimekuja kukupa kitendawili, nahitaji jibu. Hii na hii vinafanana?
Hapana.
Rangi hii inafanana? Basi kuna fumbo katikati ya maisha yako. Nahitaji jibu. Kutegua inakuwa ni kazi yako. Huyo si ndio mtu anaokusumbua?
Ndio.
Unataka nifanye nini? Sina ubaya na binadamu, ila nachukia watu ambao wanawatesa wenzao bila tatizo. Je, nimfanye nini huyu binadamu ili moyo wako ukae sawa?
Niko na hasira naye sana. Kwanza amemharibia mdogo wangu maisha, amemwacha akiwa na ujauzito, alafu anamkataa. Natamani mpaka sasa hivi awe chizi maisha yake yote.
Ulichotaka kimetimia.
Okay. Hizi ndo hesabu za kazi.
Yeah, boss.
Ah, okay.
Boss, boss.
Okay. Ah, mbona Shamsi Simoni?
Boss. Shamsi tangia siku ile tumekaa pale ukatupa majukumu.
Ya.
Mpaka leo hajafika kazini.
Ana tatizo gani?
Boss.
Nilipokuwa kwenye milima ukanishika ili nifike juu. Kwenye giza nene ukasimama, ukawa mwangaza kwangu. Siwezi laumu kwa lolote, wewe Mungu uliruhusu nipite, japo kwa shida Bwana, kwenye tundu la sindano kupita. Lord, you are great, Lord, you are great, mighty man of war. Lord, you are great, Lord, you are great, mighty man of war. Nilipopata njaa ulinishibisha kwa mana mkate wa mbinguni. Hey, Lord, you are great, Lord, you are great, mighty man of war. Lord, you are great, Lord, you are great, mighty man of war. Lord, you are great. Wewe ndiye yule Bwana, Redeemer, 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 Redeemer. Bila wewe hakuna wa kuniponya na dunia, ni wewe So worry when troubles come and my heart burden be, then I am still and wait in the silence until you come and sit a while with me. Yehova namora lalinchin thana mahadha yanu nani.
Kabisa amekuwa chizi.
Na mbona hukunipigia simu? Nilisema kwamba inapotokea tatizo la aina yoyote nipigieni simu. Why hujanipigia simu?
Nilitamani kweli kukupigia simu lakini nikawa nimegafilika, lakini ndio hivyo bosi. Kwa hiyo naomba unisamehe katika hilo, lakini haiko sawa.
Anyway, kwa sasa hivi anapatikana wapi?
Yupo tu yani barabarani mwa mitaani mitaani anazurura zurura tu hivyo, lakini anakopatikana sehemu maalum amna, sababu ni chizi, kwa sababu yani yupo tu.
My goodness. Anahitaji msaada. Nitafanya kitu kuhusu yeye. Hebu ngoja tumalize hii. Okay, hii ya mwezi. Hii ya mwezi. Okay.
Jieleze, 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 jieleze. Ngoja niwasimulie story, acheni na kujieleza. Ninaitwa nani?
Anko Chizi.
Vizuri sana. Nasimulia story. Mmeniona mimi Anko Chizi?
Ndio.
Nimesoma hadi chuo kikanitoroka. Mkubwa ataka kuwa nani? Ukikuwa mkubwa ataka kuwa nani? Aya, wewe utakuwa kondakta. Wewe ukitaka kuwa rubani, soma sana, achana na mambo yanaitwa mapenzi. Mdudu mapenzi ni mbaya. Mimi hapa mimi nimeumizwa na mdudu anaitwa mapenzi. Wewe ukikuwa unataka kuwa nani?
Malaika.
Sasa ili uwe malaika, sio kusoma, inabidi ufanye ibada uwe malaika. Sawa? Wewe unataka kuwa dokta, soma sana. Sawa, mnanipenda?
Ndio, Anko Chizi.
Wote nikumbatieni.
This is moment of silence.
We don't know when we die, that's a brainstorm. Light up a candle, we gotta pray for the dead soul. Ili nafsi zao zisipate.
This is moment of silence.
Nilipokuwa kwenye milima ukanishika ili nifike juu. Kwenye giza nene ukasimama, ukawa mwangaza kwangu. Siwezi laumu kwa lolote, wewe Mungu uliruhusu nipite, japo kwa shida Bwana, kwenye tundu la sindano kupita. Lord, you are great, Lord, you are great, mighty man of war. Lord, you are great, Lord, you are great, mighty man of war. Nilipopata njaa ulinishibisha kwa mana mkate wa mbinguni. Hey, Lord, you are great, Lord, you are great, mighty man of war. Lord, you are great, Lord, you are great, mighty man. Nilipokuwa kwenye milima ukanishika ili nifike juu. Kwenye giza nene ukasimama, ukawa mwangaza kwangu. Siwezi laumu kwa lolote, wewe Mungu uliruhusu nipite, japo kwa shida Bwana, kwenye tundu la sindano kupita. Lord, you are great, Lord, you are great, mighty man of war. Lord, you are great, Lord, you are great, mighty man of war. Nilipopata njaa ulinishibisha kwa mana mkate wa mbinguni.
Hey, Lord, you are great, Lord, you are great, mighty man of war. Lord, you are great, Lord, you are great, mighty man of war. Lord, you are great.
Ooh, ooh, mm. Nimezunguka kila manjia kumsaka mwenza wangu, usiku nikasali pia uitike dua zangu. Nimetafuta na kukosa pia kufanana na pispo zangu, kipata kikosa nitedia, sijaona ye hivi. Kwa nini? Kwa nini? Naogopa. Ooh, ooh, mm. Nimezunguka kila manjia kumsaka mwenza wangu, usiku nikasali pia uitike dua zangu. Nimetafuta na kukosa pia kufanana na pispo zangu, kipata kikosa nitedia, sijaona ye hivi. Kwa nini? Kwa nini? Naogopa nkisema sana takukufuru Maulana ye hivi. Kwa nini? Kwa nini? Yani kila nikipambana na wema wangu ndo napigwa mawe. Mungu Baba nifungue, unifungue, unifungue, nione mke mwema machoni mwangu. Mungu.